Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi zinazotokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunahakikisha tunazikusanya zote na kukusogezea karibu hapo pale ulipo. Bwana, kuna sakata kubwa sana ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii na limetafuna Konde Music Worldwide kwa muda mrefu sana. Sasa kuna taarifa ambayo imetufikia hivi karibuni ambayo kiuhalisia ni ya kusikitisha kidogo na inaumiza, kwa sababu tunafahamu bondi iliyopo kati ya Anjella pamoja na Harmonize, historia yao, mambo mengi ambayo yamefanyika nyuma, vitu walivyofanya pamoja, wengi tunafahamu. Sasa tumekuja kupokea ama kusikia taarifa kama hizi tena, kidogo mioyo lazima ishtuke na kuumia kidogo, kwa sababu ni story ambazo si nzuri sana kwa watu ambao ni wanafamilia, si nzuri sana kwa watu ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Ni nini kimetokea? Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia ku turn on notification, bonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Tangu Anjella amekuwa signed under Konde Music Worldwide, hajawahi kufanya nyimbo yoyote nje na Konde Music Worldwide, bali zile tu ambazo Harmonize atamwambia aweke back vocal akiwa hapo hapo studio. Na amezidi kuimarika kimuziki kila siku, kadri siku inavyozidi kwenda ndivyo imara wake katika kuimba umezidi kuongezeka kisawasawa. Amezidi kuwa imara, amezidi kuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuimba, lakini pia ile hofu aliyokuwa nayo awali inazidi kushuka kila uchao. Sasa kumeibuka wimbi la watu ambao mimi naweza nikasema hawaitakii mema Konde Music Worldwide, japo inawezekana lengo lao lilikuwa ni zuri ama ni jema, lakini mimi naweza nikaita ni ufitini wa walimwengu tu, ni ufitini ambao hauna maana hata kidogo. Kwanza kuna uvumi ambao wanasema hali ya Anjella ni mbaya, yuko hospitali ama anashinda hospitali, hali yake ni mbaya sana, si nzuri kutokana na kuugua, kupata shida ya mguu wake uliokuwa ukimsumbua, basi ile hali imerejea, kwa hiyo anateseka mpaka saizi hayuko sawa. Na mbaya zaidi wanasema Anjella yuko busy, Anjella anaumwa lakini bosi wake yuko busy na manager, wakimaanisha mwanadada Kajala Frida ambaye ndiye manager wa Harmonize kwa wakati huu. Stori hizi zimeenda sana, lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi mpaka ndani ya kituo cha habari watu wakawa wanazungumza kwamba ni kweli, of course kilichokuwa kinazungumzwa ni kweli kwamba Harmonize aliahidi kumpeleka India Anjella kumfanyia check up kama watashindwa madaktari wa hapa nyumbani, ambako atamfanyia matibabu kipindi akiwa na msain ile tatizo la mguu, kwamba Mungu atamsaidia litapona na anaweza akarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Mwanzoni inaonekana kabisa Anjella alianza clinic pale Muhimbili na alikuwa anahudhuria baadhi ya siku akiendelea na mazoezi, lakini pia akiendelea na matibabu kadha wa kadha. Sasa kumeibuka sakata jipya saizi kwamba hali ya Anjella tena kama imebadilika hivi, si njema, si nzuri, hayupo kama alivyokuwa awali. Amekuwa akiendelea kusumbuliwa na ule mguu. Sasa kwa bahati mbaya zinaenea taarifa hizi kipindi hicho hicho ambacho Harmonize ndo anasemwa sana kwamba amekuwa si mtu wa ahadi zake, lakini kibaya zaidi ndo kipindi ambacho Harmonize alitoa kauli ya kwamba hatotumia nguvu kubwa sana kuwapa support wasanii wake kutoka Konde Music Worldwide, kwa sababu nao wameshakuwa wakubwa, ni muda wa kujipambania na kutengeneza mashabiki zao wenyewe, atakuwa na share kawaida. Watu wakaunganisha dots, ikaonekana kwamba kabisa Mwamba anajitenga na familia yake, Mwamba anajitenga na Konde Music Worldwide, huku wengine wakisema Konde Gang inamshinda kuiendesha, pesa hana, ameona majukumu yanaweza kuwa makubwa, kwa anataka kujipush yeye mwenyewe, jambo ambalo kiuhalisia si zuri hata kidogo. Na kwa bahati njema ama tunaweza kawa njema au mbaya, Harmonize huwa ajibu siku hizi, hata kama uta comment kwenye posti yake yeye mwenyewe huwa hajibu kabisa katika kipindi cha hivi karibuni, hatoagi majibu ya kile ambacho watu wanakisema. Kiukweli aliahidi kumpeleka Anjella India, lakini aliahidi kwamba pale ambapo kutakuwa na ugumu ndani ya nchi katika tiba zetu za hapa ndani, na kama kweli alishaanza clinic Muhimbili, ina maana tayari mtu alionyesha moyo wa kujali, kumsaidia, lakini pia kumuunga mkono na kuwa pamoja. Isipokuwa walimwengu sasa Kila mmoja amekuwa akitia maneno yake. Sasa kilichonifurahisha na kunifanya nikusogezee audio hii leo ni kitu ambacho amekifanya Anjella. Amekuwa very strong, nampongeza katika hicho. Amekuwa ni mwanadada jasiri ambaye anajiamini, lakini kubwa zaidi ni kumheshimu na kumsikiliza kaka yake Harmonize. Japo kuna kipindi ambacho tulisikia za chini chini kwamba kuna muda aliweka kando kidogo ili akili ikae sawa. Kulikuwa na sintofahamu za hapa na pale, lakini ni kawaida katika timu. Ila alichokizungumza Anjella ndicho kilichokuja kunifurahisha sana, kwamba atamheshimu Harmonize maisha yake yote na ataendelea kumchukulia kama kaka yake, kwa sababu alikomtoa na alipo ni vitu viwili tofauti. Hii inakuja kipindi hicho hicho ambacho ndio sakata la maneno mengi sana ya kuwagombanisha, ya kuwafitinisha amekuwa yakiendelea. Nakumbuka hata Chidi alizungumza kwamba siku akisikia anaondoka Konde Gang, sijui, lakini si leo wala kesho, kwa sababu anaamini Harmonize ni kijana mwenye upendo, Harmonize ni kijana mwenye uwezo wa kujali, Harmonize ni mtu ambaye anabeba tatizo kama lake, hivyo haondoki aende wapi. Kwa lugha nyepesi ni kama Mungu ni mwema, wale waliotaka kuisambaratisha timu hii ni kama wanazidi kufeli siku hadi siku. Tumeona bond imezidi kuwa kubwa. Kipindi ameondoka Country Wizzy kulikuwa na maneno sana kwamba itafikia hatua wataondoka wote au atabaki yeye mwenyewe Harmonize, kwa sababu wale wengine wote wana mpango wa kuondoka, kina Chidi na Killy. Alisambaza sana hizo story Juma Lokole kwamba na wao wanatarajia kuondoka kwa sababu hawawezi kuvumilia mateso, hawawezi kuvumilia shida za Konde Gang, sehemu ambayo hakuna pesa kabisa. Bosi wao wanajimwamba fai na kujifanya mkubwa ama ana pesa, lakini kiuhalisia hana pesa hata kidogo. Ni maneno ambayo aliyazungumza sana kipindi hicho Juma Lokole, lakini pia Baba Levo akakazia kwamba itafikia hatua atabaki yeye mwenyewe labda na huyo Ibra, labda na Anjella, kwa kuwa hana sehemu ya kwenda, lakini hata wale wawili wako mbioni kuondoka. Lakini tunashangaa tangu ameondoka Country Wizzy, wale jamaa bado wapo, wanaendelea kufanya ngoma zao, na tayari kuna EP ambayo ameiachia Bwana Chidi, saizi inaendelea kufanya vizuri. Killy akaachia EP yake na maisha yakaendelea. Kwa ni kama wasipokuwa makini Konde Gang, kuna dalili kubwa sana ya wao kufarakana kupitia maneno ya watu ambao yanazungumzwa huko nje, ambao asilimia kubwa ya wanaozungumza hata hawafahamu vema, hata hawajui kiundani. Na kawaida bwana kwa Tanzania na tuseme duniani kwa ujumla, tunaishi ama tunaingiaga katika maisha ya mastaa, tunajikuta tunawafahamu kupita kawaida kuliko hata watu wao wa karibu sana, kwa sababu tayari wameshakuwa mastaa. Tunaamini tunaweza tukazungumza lolote ama tunaweza tukaambia kitu chochote kile ambacho tunaweza kuwaambia kwa wakati huo, kitu ambacho ni totally wrong, si sahihi na wala sio kweli hata kidogo. Msanii ni mwanadamu, mtu maarufu ni mwanadamu, na yeye ana nafasi yake kama mwanadamu na ana uchungu na maumivu kama mwanadamu. Congratulations kwa Anjella, endelea kuwa na bond na kaka yako, lakini pia Harmonize, kama kweli yanayosemwa ni kweli kwamba mwanadada hali yake si njema, hali yake si rafiki, fanya jambo, mpeleke huko ulikotakiwa kumpeleka, kwani shingapi bosi wangu, na wewe mwenyewe una uwezo, nafasi ya kumfanyia hivyo. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram ni Hatua TV. Ciao.